Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu. Makamisa wa sensa wa Tanzania bara na visiwani wamevishukuru na kuvipongeza vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa mchango wake na kuelimisha jamii umuhimu wa sensa na faida zake.
Hatukupata skando yoyote ya taarifa za habari za takwimu zetu toka tumeanza, na hiyo kwetu ni heshima kubwa kwa waandishi wa habari. Nashukuru sana na niwatakie kazi njema. Mimi nawapongezeni sana kwa kushirikiana na sisi toka mwanzo tulipoanza kazi ya sensa, tumekuwa na nyinyi na hakika mimi nitamaliza na nyinyi.
Tunashukuruni sana kwa uzalendo wenu na kazi kubwa mnafanya na mchango mkubwa ambao mnatoa waandishi wa habari. Mnaelimisha, mnaadilisha, lakini vile vile mnakosoa.
Tuna ushirikiano mkubwa wa ofisi za takwimu na waandishi wa habari. Kila mara, kila wakati tukipiga simu tukitaka ufafanuzi, kwa kweli wamekuwa wazi, wamekuwa watu wa ushirikiano kuliko ofisi nyingine zote tunazozifahamu za umma hapa Arusha.
Wakazi wa kijiji cha Igala wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameiomba serikali kupeleka vifaa tiba na kuanza kutoa huduma za afya katika kituo cha afya cha kata hiyo ambacho kimekamilika kwa zaidi ya miezi 9 sasa.
Changamoto za kina mama ni kutokana na kina mama wajawazito kufika kwenye kituo cha afya, tunasukuma kwamba nendeni Muriti. Mkifika Muriti mnahojiwa, kwa nini mnasukuma hapa kuja hapa? Hapo Igara hakuna zahanati, mnaambiwa tuna zahanati. Hizo ndio changamoto za kina mama hapa kwenye kituo cha Igara.
Kituo kingine cha afya kiko Mliti. Kutoka hapa kwenda Mliti tunatumia shilingi 4,000. Endapo kama kituo hiki cha Igara kikamilika, hatakuwa na gharama yote hiyo. Kwa changamoto kubwa ya wagonjwa, kwa mfano mtu akigulia hapa kumpeleka Mliti, tunatumia mabodaboda wa pikipiki ambao pia unasababisha pia na ajali zingine.
Mwaka huu 2023 tulipokea hela ya mradi wa OSHI ambao ulikuwa unatekeleza miradi mitano, kwa maana ya underground tanki, kwa maana ya laser, kwa maana ya kichomea taka pamoja na eneo la kunawia, ambayo itakuwa ni tofauti na mwanzo. Mama alikuwa analazimika kwenda kutafuta maji mtoni au mama tulikuwa tunamwambia aje na maji. Kwa sasa hivi hilo tatizo lilikuwa tumeshalimaliza na mama atapata maji katika eneo la kituo cha afya.
Na mkuu wa wilaya ya Ubungo Bwana Hashim Komba amesema serikali wilayani humo kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania watahakikisha wanaendelea kushirikiana katika kuhakikisha taifa linadumisha amani na kutatua changamoto za kimaadili ambazo zinarudisha nyuma ustawi wa jamii.
Ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani na waona viongozi wa dini, tena dini mbalimbali, wakiwa wamekaa pamoja wanaizungumza amani, na amani katika jumuiya hii haiwezi kuvunjika kwa sababu wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Hongereni sana tena sana. Nimefurahi kuona kwamba pia JMAT mnazungumza kuhusiana na maadili, na hapa niseme kidogo, tusaidieni kama jumuiya. Tunalo tatizo la mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Nilipowapokea Baba Mchungaji Baigima na timu yake, nilisema ninatamani sana kuona Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tukiongeza nguvu ya kushirikiana, tutatue changamoto ya maadili kwenye baadhi ya maeneo ndani ya wilaya yetu.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zitafuata. Asante.
ITV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ifuatayo: Facebook, Instagram, TikTok, Threads, X.